Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Mancolo and it's all about talk with Mancolo Show. Kama kawa tunasemanga shukran tukianza na pia tukimaliza, na leo ilibidi tutafute Lisa na tutafute Lucia. Hizo majina zinanikanganya saa zingine, lakini you heard the story from yourself. I don't know what unaweza comment hapo chini kwa comment section banzei, na ndio hawa tuko na wewe, tuko na both of them hapa and sasa tusikie wako na yapi ya kusema because alisema nataka kumuona, nataka kujua kwa nini, reason why as to why aliplayiwa sana. So uliniambia nitafutane na nimemleta hapa. Na habari yako, umeshindaje?
Niko salama nashukuru.
Eh?
Niko salama nashukuru.
Natasha, yani sauti umekasirika hadi sauti hati imeisha.
Imepotea hata.
Hmm? Sasa
Poa sana.
pole kwa kuleta kutoa huko tukakuja hadi hapa na leo nimekuletea huyu rafiki yako. Kuna umeendelea aje usiku aje?
Ah, iko poa tu.
Iko poa na kila kitu iko sawa?
Yeah. Eh, kila kitu iko sawa.
Sauti yako hata sisikii sauti yako moja.
Okay, kila kitu iko sawa.
Eh.
Eh, mi niko poa. Yeah.
Na umeshtakiwa, ulishtakiwa juzi na I think maybe ushaona hiyo story. Hiyo story ilikuwa YouTube. What do you say about it?
Okay, mimi like siwezi sema kitu cause bado sijameet na mwenye ananishuku mwenyewe tuongelee hii story. So bado tujapatana, yeah.
Ukweli. So ni allegations tu, si hakuna kitu ya ukweli hapo.
Yeah, hakuna kitu ya ukweli. Yes.
Hebu go talk to nani kidogo muelewane because anasema yeye ni allegations na sisi tulifanya loyalty test na tukapata kila kitu ilifanyika.
So Lisa, unataka kusema hujakuwa ukiongea na bwanangu despite you being my best friend all that while, miaka 6, seriously? Sahii huongeangi na bwanangu kabisa?
Okay, bwanako tunaongeanga like si ile ya sana the way unafikiria, but we used to talk. Yeah.
We used to talk, but you currently been talking about our son, that is your son with him, Mike. So chenye nataka kujua ni unawezaje kuwa best yangu for 6 good years and despite that unajua situation yangu siwezi pata mtoi na unaenda behind my back knowing that siwezi pata mtoto, lakini si ungeniletea hata mtoto mwingine, lazima ungeniletea huyo wako na bwanangu, seriously? As a friend.
Thank you for your nonsense question. Okay, mimi mimi
Wala unasikia ni nonsense to you.
Okay, sawa.
ungeniuliza sawa, ungeniuliza vizuri ningekuelezea, lakini wewe ulifika tu, haukuni approach hadi.
Ulikuwa una expect niulize aje vizuri? Wewe ukikuja kulala na bwanangu mpaka mpate mtoto, mimi ulikuja kuniuliza like, "Hi Lucia, can I sleep with your husband? Can we have a baby?"
Hebu nikuambie, unakosea.
You didn't ask that.
Ah, ngoja kwanza nikuulize please, nataka kuuliza. Ulijua kitu imekuwa ikisumbua huyu because ni kama wewe ni vile nimesikia vitu.
Si ati uache kumuuliza swali, she knows cause anajua she's our nurse.
She was your closest friend.
Yes, and she was a nurse.
She was.
Despite everything.
Mbona huyu
Aha, okay, sawa. Mi hapo sina makosa Kolo, cause ni bwanake alini approach, si ku approach bwanake, like bwanake alinikuta like akaniambia stori za huyu, so mi ningefanya, akaniambia like huyu azai kitu kama hiyo nimzalie, then yeah, sasa mi nikaamua
Kona pia bwanake pia ni mali safi. Eh?
The audacity.
yeah.
We audacity. Yani ushaipanda na hasira Kolo kabisa kabisa hadi maneno inakosa kutoka. Okay, nikuulize Kolo. Wewe uamke tu siku ya leo, uamke tu the closest person in your life akubetray in such a way, the loving husband that you thought he was your
Ushaisikia?
Na hebu nikuulize
husband na best yako.
Okay, sawa.
Yani si mungekuwa hata na hiyo affair, lakini
Ushaisikia kitu unasema kuna kitu inasemwangwa?
hebu nikuulize kidogo, nikuulize
kiwango ya kufika mpate mtoto ya nini?
Kuna kitu inasemwangwa mi.
kidogo eh? Mimi between me with your husband, nani anafai kulaumiwa?
Both of you mko kwa fault.
'Cause mimi, by the way, mimi sikuita bwanako, ni yeye alijileta.
Sikatai haukumwita, but look, Lisa, you are my friend.
Yeah, I'm your friend, but you are arguing nonsense.
Si hata ungemhook up na sister yako ama ungemhook up tu na beshte yako kwa hospitali, bla bla bla. Anything apart from you. You being the best friend.
Na ni kama unielewi, like unaniekea lawama kila kitu.
Okay, plans zenu wewe na huyo Mike na huyo whatever Paul ni gani?
Plan zetu si ilikuwa tuweke huyu mtoi akigrow tuende majuu.
Oh, so mi ndo nilikuwa nikuwe nana.
Huh?
Umesikia Kolo?
So tu,
Nilikuwa nikuwe nana, nibembeleze mtoto akuwe mkubwa, then these people will just push elope.
Reason why ni nini well, okay. She has been your friend for a very long time, si ndio?
yeah.
Do friends do Friends do such things.
Wanasemanga Hujaisikia kitu nasemanga ile kikulacho kinguoni mwako.
Yeah, hata nimeshakuliwa kabisa, hata sidhani kama kiko kwa nguo, ni kama kiko kwa mwili.
Yeah? Alafu wakasema tena fimbo ya mbali hui nyoka.
Kwa damu. Ndio hiyo.
Unajua hizo vitu? So what was the main reason? Because I believe wewe kuna bwanako.
Okay, yeah, niko na bwana, sikatai.
Kuna bwanako. But why?
Does even your husband know uko na mtoto na bwanangu?
Hiyo ni ndogo.
Hata sitaki kujua hiyo ni ndogo.
Hiyo ni ndogo, wachana nayo.
Hiyo ni yako na bwanako, but my own husband.
Mimi chenye inanifurahisha, chenye cheki chenye inanifurahisha, kitu inanifurahisha sahi ni ati uzai.
Do you expect that utaamka sahi muende na yeye?
Inanifurahisha na inaniuma uzai for real, uzai.
Sikia, it's funny to her, siwezi pata mtoto.
Ha.
Okay, nani alikwambia I can like neza amka?
That is an incitement.
I don't care for now.
That's incitement.
I don't care whatever she says. I don't care actually. But for the fact that you can take your son, but let me tell you the truth. I'm not letting my husband go.
Okay. Wewe
He has been my husband and he will be my husband.
Sawa, na pia mimi sitamwacha aende cause tushazaa na yeye.
sasa wewe kuna bwana. So kuna bwana.
Uko na bwanako, usipelekee mtoto. Na ulee na yeye.
Simpelekei, simpelekei.
See this one.
I have a question here. Niko na question hapa tu. Your husband, do your husband know about this?
Hajui anything.
Sikia. So she's a liar. A very good liar, just like my husband Paul.
Na what ukidhani reaction za kwa gani akijua? Because
Reaction. Okay. Kwa sahi niko ready to take any decision cause I don't care.
Umpendi,
Akijua,
So,
upendi your husband.
asijue.
wacha nikuulize, nimuulize tu swali moja.
Okay.
Anapenda Paul ama unapenda bwanako?
Umpendi.
Ama ya Paul ilikuwa tu coincidence, mka happen, mka make love, mtoto akaingililia hapo.
How, okay. Okay, unajua like wewe unanilaumu ni vile unanilaumu, sawa?
Na kulaumu 'cause ungeniambia, hata mngeniambia nyote wawili from the very start that this is our son, but Doro, yeah.
Mimi niliamua niwapatie cause mimi nimeambiwa uzai, na sasa kama uzai nikusaidia aje madam? Mbona unielewi?
Ungeleta mtoto mwingine, wewe na bwanangu muendelee kulea mtoto wenu in secret, blah blah.
Niliwaletea huyo at least, ati nilikuletea huyo at least anafanana na babake, sawa?
So wewe ulikuwa unataka mtoto wako apate life mzuri. Sikatai hata wafanane hata waende wapi, but let me tell you the truth. You're going to take your so-called son Mike, I don't care whether he was my son or not my son, and you're going to leave my husband the hell away.
So shida hapa, okay.
Kuna mali una mistake.
Na wewe pia watu washajua, you know your parents wamejua this is your baby. They know.
Yes, they have always known this is my baby.
And this was a deal between you and Paul.
Yes.
Muadopt, ndio?
Yes.
So you adopted the baby. Wazazi wanajua ulizaa. So ukimwacha aende,
I don't care the repercussions.
wazazi wako watasema.
Okay, kama mbeleni nilikuwa nimeongelelewa before cause ya story ya kutopata mtoi and the rest stuff. Niliongelelewa and that too came to pass. Kwani hii ndio haitapita? I don't care what they happen today.
Okay, sasa uliongelewa kila mtu alijua.
Yeah.
Then sasa mbona? Eh? Si umwachilie tu aende cause hadi huyo boy akufit.
The fact is, hapana, siwezi, siwezi.
Akufit.
Whether he's a cheat,
Like hadi yeye amevumilia sana kukaa na mtu azai. Aki una feeling aje?
okay, sikatai. Vile na feel, that is according to me and my God. Now do you see the audacity that you have kwenda kusnatch? Kwanza,
What's the forward thing here? Because naona hii mess ilishafanyika. Your Paul is the protagonist hapa. Na
very stupid man, in fact.
we
God forgive me.
Very stupid, na mlikuwa mnaishi na yeye ati very stupid.
usiite.
Yes.
Hata una adabu wewe.
Cause nyote wawili, nyinyi, whatever happened between you, I don't care.
Hai.
But the fact that you brought a son into my house, the audacity, yani nyote wawili mko na guts yani za kusimama tu mfanye chenye mnafanya, na on top Kolo waniletee anga.
Hivyo ndo wasichana wanakuanga mkishaachwa maboys ni very stupid. Very stupid nini?
Acha nikwambie, my husband is still my husband.
Hai, umezidi.
Despite kama sijavaa pete bado iko. He is still my husband and you are still married to your man.
Kweli.
Is your husband.
You are still married to your man.
The only bond,
Imeandikwa wapi?
So you just have to take your son and walk away.
Imeandikwa wapi?
you know, the only bond hapa ni nini? We, the only bond hapa ni mtoi. And you are in another family.
The only bond is mtoi and he can take responsibility despite you.
Okay, ni mtoi.
Hata kama uko wapi bado
But mimi wacha
Okay, what
atatake
nikwambie Kolo.
was the agreement?
responsibility.
Agreement ilikuwa gani
Yes, yako na
Agreement
between you and Paul?
bwanangu ilikuwa ni gani?
between me na bwanake.
Ilikuwa okay, the agreement, the main agreement between you and Paul.
The main agreement, like aliniambia nimzalie. Yes. Nikakubali kumzalia.
Wewe ulikuwa umeambiwa, eh?
Yeah. Niliambiwa nimzalie.
Because
Nikaamua nimzalie. Akaniambia wife wake azai.
Hazai.
Yeah.
Na wewe pia ulikuwa umemlombo tovu.
Yeah, hadi mimi nilikuwa nishampenda. Siwezi danganya, like nilikuwa nimemkufia.
How can you love someone's husband?
So amekuwa kikam home, amekuwa kikam home
Unatoa wapi energy? Yeah. Just like a normal person.
kwako.
Hata si mara moja, nilikuwa nakuja daily.
Anakujanga, anakuzaje kukuja na mtoto wako hapo na mtoto ni wao? Wewe hata uoni. But he was a fool.
Ah, before muende muadopt mtoi. Alikuwa anakam.
Yeah, anakosaje kukuja na alikuwa best yangu?
Na wewe ulikuwa unaenda kwake.
Yeah.
Okay. So mbona wewe nikaa wewe ndio ulilala class, yeye akawa kucheza na form.
Kwani tuliongea mpaka ikafika. Okay, story ya kulala class, despite whatever
Eh.
Okay, hata mimi by the way wacha nikuambie.
happens in my husband, the fact is I cannot have a baby.
Wacha nikuambie, kila kitu unachukua ni wrong. Like mimi time ukitoka, Si mimi nilikuwa na approach bwanako. Ni yeye mwenyewe alikuwa anashinda amenisongea. Ni nini alikuwa anashinda akinisongea?
Okay, mimi hata si
Like me the time alinisongea, pia mi nikapandwa. Ni nini ningefanya?
What transpired between the two of you, me I don't care. But Collo, kitu yenye inaniuma ni kwa nini? Kwa nini alini alipata guts za kuleta mtoi hadi kwa nyumba? Kwani si babake anaweza take responsibility hata akiwa wapi, hata akiwa ng'ambo? His father can take responsibility.
Babake anaweza take. Babake anaweza take.
But the fact is you are not taking my husband.
Tulia.
Just hiyo iweke tu kwa akili. He's not going anywhere. You can take your son.
Police.
You can take He's not going anywhere.
Ataenda. Ataenda, sikudanganyi, ataenda.
He's my husband. Both families know.
Na plan yetu ilikuwa tulee mtoi agro tuende.
Na ulikuwa upeleke bwanako wapi? Ulikuwa upeleke bwanako wapi kwanza?
Nini? Bwanangu ndo kuniambia nini?
Bwanako ni bwanako. How can you get married to someone and you're still in love with someone else?
Sina bwana sahi. Sina bwana kando na bwanako.
Na hadi mtoto.
Sina bwana kando na bwanako.
Hey, acha nikwambie, huyu hawezi kuwa wako. Hata mfanye nini, hawezi kuwa wako. Lisa, get that.
Utangoja. Utangoja.
Get that.
Utangoja.
Kwanza wewe si ni daktari na unaweza zaa. Si uende uzae hata uzae takataka zingine nyingi na huko nje.
Okay, naweza zaa sijakata.
Eh.
Wewe mbona uzai na unapiga kelele kila mtu anakusikia?
Hiyo si makosa yangu, hiyo ni makosa ya Mungu, si makosa yangu.
Mbona unapiga kelele like kila mtu anakusikia?
It's the will of God. It's the will of God.
Mbona unajibebesha hata wewe mwanamke una aibu hauzai?
Hata ikitake miaka 10 bado mtoto ataingia.
Hauzai, unaongea mbele ya umati ya watu.
Sikatai, sizai.
Tena uko tu
So wewe mwenye unazaa na mabwana za watu, wewe ndio uko na nini?
Ati mabwana za watu.
Wewe ndio uko na nini?
Kwani mabwana zako ni wangapi nimezaa nao?
Yes, I don't care. Because kama umezaa na wangu, mimi nitajuaje kama hujazaa na wengine huko nje?
Uko na mabwana wangapi? Uko na mabwana wangapi? That's my question.
Lisa, just respect yourself. Tell this chick to respect herself.
You are the one to respect yourself. Si mimi.
Marriage yako kwanza ni ya nini kwanza?
Marriage.
Eh.
I don't care about marriage.
Sikia. She just got married just for the fact of marriage in quotes.
Mi mwenye nimezaa na yeye mtoto, mwenye nimezaa na yeye mtoto ndo naweza count.
Lakini ako in love na bwana ya mtu. Can't you see? I don't even want to argue about this anymore.
Sawa. Ngoja.
Just take your son.
Mwenye nimezaa na yeye mtoto ndo huyo ndo nitakaa na yeye.
Acha nikwambie. Na sio bwanako.
Huyo mwingine
Sio bwanako. Lisa, it has to go far. It has to go far.
wapi?
Acha nikwambie, you have to go.
Okay, we need to find me
Sawa, hata akikukujia, ngoja Kolo.
There's no solution. He's going to take she is going to take her
No, we need to find a solution.
Hata akikukujia, ngoja, akikukujia
son and leave. But I'm not leaving any I'm not
Fanya tulia.
bado, akikukujia bado atafikiria mtoto wake huku nyuma.
leaving my husband. That is the fact.
Fanya hivi, angalia, fanya hivi.
Mtoto wake I don't care. Me, whether he takes responsibility or not, I don't care.
Okay.
But he's my husband and he's going to remain my husband. And understand that.
Utangoja tena, wacha nikuambie.
Understand that. I know Paul.
Mnataka niwasaidie. Mnataka niwasaidie.
Saidia huyu, si mimi unisaidie,
Hakuna story ya kusaidiana.
Sikia, we need to find Paul here.
msaidie.
Paul is the person mwenye amekuwa involved kwa
Where is he?
Kwanza
hii story.
Sumuulize huyu na ni side chick yake.
bwanako anafai kuwa hapa
Ushapatana na Paul?
Sumuulize.
aseme eh.
Ever since hiyo siku mshapatana na Paul?
Nope. You remember the fact show, the last show that we had, Paul wanted to talk to me, but I was not in the mood of talking. Just like
Sasa unakaa wapi?
Sasa unaona, you are not in the
ha.
Wewe unakaa wapi sasa?
mood. Ulikuwa wapi?
I'm at my sister's place. What did you expect, Collo?
Your sisters.
Ni sawa, mimi siku expect sijasema that was the right decision, but nauliza tu.
Wewe sasa ukae hapo upate wife yako ameshikwa.
Mnataka akuje ajisemee because huyu kuna vitu
Eh, akuje aseme.
Yes, akuja decide. It's either the wife ama the side chick.
amesema hapa. Okay, kuna kitu amesema hapa na kuna deal ilipangwa. Of which ni Mungu, so wewe ni mtu wa Mungu. Mungu ndo amefafanua hizi vitu.
Ah, huyo Mungu nitamweka hapa kando leo.
Hapa hakuna cha Mungu.
Ah, hapana, ukwangi hivyo.
Yes.
Watu wakwangi hivyo.
Waamue wote wawili. But then you should call Paul. That's the right thing. You should call Paul and decide.
Mi kitu nakuambia ni hivi. Hata saa hii ngoja, hata saa hii mtoke muende, I don't care.
But I know he's my husband. Na ata stick. Ata stick.
Kitu na care atarudi baadaye kwa huyo mtoto, sawa?
He's not.
Eh? Atamrudia baadaye.
Harudi. Harudi.
Atarudi.
Anaweza kuwa amezaa na wewe, anaweza kuwa amefanya nini, but the fact remains. No one can beat the original. Never.
Basi utangoja then
You are you.
Yes.
I'm sorry.
I am me. Okay, kama alikuwa niache na akae na wewe, kwa nini after mlizaa mngeenda tu immediately?
Oh, hatungeenda immediately cause bado mtoi alikuwa myang.
You could have left. But hata kama alikuwa Collo, ni wapi mtoto hawezi lelewa?
So tulikuwa tunataka tumlee, ngoja. Tulikuwa tunataka grow kiasi and then tuvuke.
Ni wapi mtoto hawezi lelewa? Hakuna mahali mtoto hawezi lelewa. But if you are to go, if Paul was to go,
Na wewe si ujiulize kwa nini bwanako hakuwa anaambia kila kitu.
I don't care.
Hebu jiulize mbona hukunaambiwa kila kitu.
I don't care. Polo, watu wanasemanga maji yakizoleka yafanye nini?
Yeah.
Yeah, yakimwagwa hawezi zoleka.
So you have accepted that.
Nakuonea huruma.
Okay, umeaccept the reality.
Yes, I've accepted that my husband slept with her. I have accepted that, but he's not going anywhere.
But you're not it's your husband.
Ataenda, ataenda.
That is, yes, he's my husband.
Wacha nikwambie ataenda.
He's going to be my husband.
Yeah.
Aendi mahali.
Ataenda,
Aendi.
I like that.
ataenda.
You just call Paul. Paul is going to decide whether it's me ama the mpango wa kando.
Na hawezi kuchagua kwa ajili uzai.
Okay, hiyo fact tuachie nani? Tuachie Paul. Do you want to argue anymore? Because he's going to remain my Paul.
Kwani juu unanipandisha for nonsense things. Ni nini mbaya na wewe?
Yeah, whether it's nonsense or not, I don't care.
So mnaona atufanye aje because mme hit up.
I call Paul.
Hakuna kitu utafanya hapa Collo, cause bwana ya huyu amtambui cause azai
Nope.
Okay, let me try and call Paul.
huyu.
You are going to call Paul.
Let me just try.
Paul ata decide whether it's the main chick.
Kwanza hataki hadi kusikia sauti yake. Sasa wewe.
Let me just call Paul.
I don't care.
Let me just call Paul nione kama
Ati mtoto mtoto mtoto.
Nini wewe?
Ish.
Si at least hata ungeweka kidogo tuone.
Ni wangapi wamezalishwa huku nje na hawajaitegemewa? Si heri wewe umelelewa wako amefikisha hiyo miaka 3.
I'm glad.
Heri wako umelelewa hivyo.
I'm glad.
Eh.
I pity your husband. I wonder where she picked this one.
Let me just call Paul. That's an insult, please, please. Hatutaki insult
Nakuhurumia.
It's
hapa ndani.
Msichana utashinda mtaa umepiga piga kelele ujinga ujinga na uzai.
not an insult, it's a fact. It's a fact.
Eh.
Ha! Ni nini wewe unatuambia huku?
So apatikani.
Yep.
Paul ako off namba yake.
Anawezaje patikana? Anajua kuna watu wawili mahali wanawakishana moto. Hawezi patikana saa hii.
Inabidi tutafute Paul. Ah, inabidi tutafute Paul ndo tuone vile tuna nini. That's the only thing I can leave you with. Tutafute Paul ama mnaona aje? Tutafute Paul akuje aseme mwenyewe why did he do this?
Hapana, si hata tukimtafuta Kolo, hata tukimtafuta, ngoja, tukimtafuta bado haezi chukua huyu, haezi mchukua.
Because ni poa. Na kama pia anaweza wachukua wote na
Juu for sahi hakuna kitu yenye huyu ako nayo yake, hakuna. At least mimi anaweza nikumbuka juu nilimzalia. Huyu amemfanyia, hakuna kumkalisha tu.
Unaona hiyo audacity yenye ako nayo na guts zenye ako nayo. Just call Paul and he's going to decide.
Wewe ni kukalishana tu, hata una aibu.
Nitatafuta Paul. I
Wewe ni
Yes.
promise. I promise
kukaa tu.
Yeye ata decide.
nitatafuta Paul. I promise. That's a promise now I care. Nitatafuta Paul.
Tafuta bwana wako mkae na yeye chini. Sijui hata nini unaniuliza, kwani mi pia naweza peana mimba?
My friend, unaweza peana, unaweza zaa ama anything.
Okay, sawa. Mnaweza enda tu roho safi. Mnaweza tu enda tu roho safi basi. Nimepromise nitatafuta Paul. Please.
Kumtafuta usipomtafuta Kolo, haezi chukua huyu dem.
Yes, he's going to decide.
Huyu ni kumkalisha tu kwa nyumba.
So wewe umesema hata uko ready kuachana na babe wako.
Eh, niko ready.
Hey, hey.
The sense in her. Okay. The fact is, go call Paul.
Okay, maneno ya mwisho unaweza ambia Paul mali yako anasikie.
Paul is going to decide.
Ah, mi tunaweza mwambia ni akuje tulee mtoi. Achane na huyu motherfucker juu hakuna kitu tunaweza fanya. Huyu ni kumkalisha tu. Na for sahi hadi sina story ya kuongea na huyu. Sina. Paul penye huko, we kumbuka tuko na mtoi. Achana na huyu mwenye anakukalisha kwa nyumba.
Unampenda, unampenda.
Eh, nampenda.
Ameolewa na anapenda bwana wenyewe, mashallah.
So unaweza sema nini? Guys, we are sorry manze, hii light imekuwa shida kidogo, giza giza kidogo, but we are good. We are still kwa hii maneno, tulikuwa tunatatua hii maneno tuone kama inaweza kuwa poa. So mlikuwa mmeamuaje? Because unaona hatujapata hii solution na kila mtu amewaka, kila mtu amepanda juu, mnanishangaza hata mtaki hata mniongee.
Mi sioni kama kuna solution yoyote, but what I would suggest is you call Paul himself, I decide whether ni yeye ama ni mimi. Yes, because mi nisha accept mistake ya Paul. Whatever Paul did, did it. And it's all in the past. Whether she takes her son or not, Paul naye simwachi.
Na umwachi ni wako kabisa,
Mwachi hadi mi pia simwachi.
Ni wangu wa ndoa.
but wewe kuna bwana wako.
Bwanangu nini?
Unajua kitu yenye inanifanya Kolo nishindwe ni yeye ako na bwanake na ako mtoto, hata ukikaa na yeye Paul anaweza take whatever responsibility he has to kwa huyo mtoto.
Okay, mwenye nimezaa na yeye ndo nahesabu. Mwenye nazaa na yeye ndo nimehesabu, sawa?
Yes.
So what is the last thing unaweza sema?
The last thing I would suggest is call Paul, let him decide whether it's the side chick ama ni
Hata akiitwa my friend hata kaa na wewe. Akiitwa haezi kaa na wewe.
lazima ni ya wangu wa ndoa. Wewe wako wa ndoa mtajua vile mtasort na yeye. Eh.
Oh.
Mimi siwezi fanya kitu ingine. Let her do whatever she wants to do with her son or whatever, but Paul has to decide. Yes.
Hakuna kitu ata decide hapo.
Okay, ni sawa.
Wacha nikuambie. Hakuna kitu ata decide. Kwanza haezi kuchukua.
Hakuna kitu ata decide kwa maana kwa nini mimi ni mke wake wa ndoa and I've always been, 'cause kama alikuwa anamtaka Kolo angemchukua kitambo.
Haezi kuchukua, haezi kuchukua, haezi kuchukua. Cause already nishaanza na yeye. Na angekuwa anakupenda, angekuwa ashakwambia hii plan yetu kuvuka.
Wangeenda kitambo. Hapana. Paul would never leave. Unless ni wewe ulikuja na hizo plans za kuenda kuchezwa.
Umechezwa my friend, umechezwa.
Sikatai, nayo nilichezwa na mpaka mkazaa mtoto and I have accepted that. The fact is nimekubali.
Good.
Yes.
Sasa uko
So
But Paul naye haendi.
umekubali na nini sasa bado
He's not
the last word, please, the last word, because hapa the main thing, hata muongee hadi kesho.
unanitafuta maneno?
The main thing hapa ni kutafuta Paul.
Kwanza unazidi kunikasirisha.
Akuje, akuje.
Kukasirika nayo utakasirika, kwa sababu mimi nimekasirika kutoka siku yenye nilijua story yako na Paul. Kutoka nijue story ya Mike.
Sasa ulijua mbona pia wewe ilikufurahisha cause huku kuja ukaniuliza, ilikufurahisha.
Ilikuwa inanifurahisha na nini? Wewe sasa ni amke usikie nimezaa na bwanako ama sister yako amezaa na bwanako.
Ilikufurahisha? Ama Kolo, ukikuta mtu, si unafai kuja kumuuliza umwambie hapo penye ako afanyi poa?
Why would I approach?
Hakuniuliza by the way.
By the way, I know the law.
Ningefanya mimi ni Mungu nijue.
I know the law. Siwezi kuja kwa mtu nimletee vurugu.
Tena acha nikuambie, bila hazi wako kuniambia ati uzai, singejua yeni.
I'll be the one in trouble. Ni sawa, sikatai, mimi sizai na nishakubali hivyo.
Okay, ni sawa. Juu ya time tutakaa hapa hadi kesho mkigombana tu. Juu ya time, acha tuite to agree. Last word unipe last word and then to agree kitu moja ni when mnataka tukuwe na nani?
Ami hadi siwezi sema kitu juu huyu msichana like kuna vile ananikasirisha. Sawa, akiniita husband snatcher.
Uko na feeling na Paul?
Feelings, niko nayo.
Mtu ameoleka na bado ako na feelings na bwana wa mwenyewe. Seriously.
Hii ni dunia.
Does that happen in this earth?
Eh, hii ni dunia, lazima uone makubwa.
Ama ni planet ingine?
Kama hujaona, kama hujaona
Makubwa ni bwana ya mtu. Makubwa kwako ni bwana ya mtu na kuzaa na yeye on top.
Na bado.
So tumeagree tutapatana na Paul, guys, tuone vile I make decision kati yenu hapa mbele ya kamera, I make decision.
Yes.
So last word unaweza Paul?
I have accepted his mistakes and it's up to him to decide now whether it's the main chick. But the fact is, no one is going to be better than the original.
Na mi hakuna kitu tuta decide mimi na yeye.
It can never happen.
Sawa? Hakuna kitu mimi na yeye tuta decide. Juu once alishaamua tunaenda, tunaenda. So hadi unanipotezea time, hakuna kitu naweza ongea na wewe nonsense.
Eh, unaweza potea kama vile ulipotea na yeye pia.
So wanna say, so what wewe unaona aje, tufanye aje? Because naona ni kama kuna some hidden agenda ilikuwa between Paul na huyo nani, Lisa.
Yes. It's obvious.
Na I'm very sorry for everything that has happened. Na mimi, let me try my best tuone vile inakuwa. Umesikia? I know you're disappointed. This is the most fucking thing.
Very.
Umekuwa fucked up kwa maisha yako, but we are going to do something amicable things kuona vile tunafanya, si ndio? Sawa. You just have a nice time na tutaongea. Poa. Nimeshukuru sana kwa wakati wako and thank you so much. Sawa.
Thank you.
Sawa. So guys, wanna say thank you. You have been faithful, guys. You have been so good people. We are still digging out this story. Imekuwa just a story that ilitupata off guard, but we had to have some ways on how we can settle this issue. Na the only mwenye kitu imebaki hapa ni Paul akam in through, alafu tumalize hii story. I wanna say thank you for now and see you next time. Tuzidi.